Aliyekuwa mwenyekiti wa NACADA John Mututho anawahutubia wanahabari hivi sasa mjini Nakuru kuhusu pendekezo la mbunge wa Kibra Ken Okoth la kutaka kuhalalishwa kwa uvutaji bangi ama matumizi ya bangi. Hebu tupatane sasa na mwanahabari wetu Ivan Sasiba atuarifu yalosemwa na mwenyekiti wa zamani wa NACADA John Mututho, ama ikiwa bado anatazamiwa kuzungumza na wanahabari.
Nimrod na Babu, vile mlivyosema, tuko hapa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya tuseme bodi ile ya kupambana na masala ya mihandarati na dawa za kulevya nchini, na ambaye pia ni mmiliki wa kituo hiki cha Jomek ambacho kinapambana na ile hali ya kurekebisha wale walioathirika na masala haya ya utumizi wa tuseme bangi ikiwemo pia na pombe na ile niseme ile dawa za kulevya zote. Na moja kwa moja tutaweza kupata msomo wake kuhusiana na swala la ambalo limekuwa na msisimko kutokana na ile pendekezo lililo katika bunge la kitaifa likiashiria kwamba kuna dalili za kuweza kuhalalisha utumizi wa bangi katika nchi hii. Na moja kwa moja tutajiunga naye aweze kutuambia ni yapi iwapo anaunga mkono au ni maoni yapi alionayo kuhusiana na swala hili nzima. Mheshimiwa, tu tukianza tu kwa msimamo wako ni upi kuhusiana na swala hili nzima?
Mwanzo niseme nimekuwa mwenyekiti wa NACADA kwa muda mrefu, na kama mnavyojua mimi husema ukweli wangu, na ukweli ni huu: bangi iko na dawa kiasi fulani ambayo inaweza kutumika hasa kwa ugonjwa ule wa saratani, lakini hilo si jambo la kufanya Wakenya wafurahie, kwa sababu madhara ya bangi ni zaidi ya yale mabaya, ni zaidi ya 40 yale ambayo unaweza kuyapata. Iko na kemikali zaidi ya 400 yenyewe, iko na kemikali zaidi ya 400, na hizi kemikali zenyewe zinaweza kudhurumu vile hata siwezi kutajwa kwa wakati huu hapa. Niwaambie hivi, mimi napinga kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote, mimi napinga huu mjadala ambao unaletwa bunge. Hii bill ukiangalia kwanza kwa kimombo nilo wanaita criminal enterprise. Mwanzo wanataka kuonyesha kitu kwamba ni ya watu wa health, lakini ukiangalia kwa kifupi unaona yule ambaye atakuwa katika ile board ni permanent secretary, haiti yule mtu wa public health ili awe pale. Pia anaingiza watu kama Kenya Medical Board na kadhalika na kadhalika na NACADA na wale wengine. Hawataki wale wahusika kabisa wawe pale kama Anti-Narcotics Police na wale watu wengine. Ukiangalia katika ile bili yenyewe haina pahali ambapo inaingiza wizara ya Matiang'i katika ile board. Hivi ni kuonyesha kwamba wanahepa kwanza. Wanataka kutumia bunge kutafuta njia ya mkato ili waweze kuhepa sheria na waweze kuhararisha bangi. Bangi iko katika orodha ya kwanza kati ya ile mihadarati ambayo ni mbaya mno. Na hapa katika Jomek kwa muda wa mwaka mmoja tumetibu watu wasiopungua 1,000 kwa muda wa mwaka mmoja. Na Jomek iko Nakuru. Na kati ya hawa watu 1,000, 500 ya hawa walikuwa wameathiriwa na bangi. Na walikuwa katika hali mbaya sana wengi wa hawa. Zaidi ya 60% walipona. Lakini kuna wengine 40% bado hatukuweza kufaulu kwa sababu walikuwa vichwa vyao ni kama vimeluka kabisa, kuwa wako hali mbaya kabisa. Ukiangalia katika ile bill, uangalie ile clause 24. Mimi ni mbunge, mimi niliunda sheria karibu 5 kule, najua sana. Uangalie 24, clause 24. Clause 24 inasema unaweza tumia bangi kwa kujifurahisha. Uweke ndani ya chapati, uweke ndani ya keki, uweke kila pahali, ukitaka kwa juice na kila pahali. Na uuze vile vile, unaweza kuuza vile. Sasa hiyo ni dawa gani? Ugonjwa gani huo unajitibu? Unataka upate ule wasiwasi wa mvuta bangi, na ule wasiwasi wa mvuta bangi hutakiwi kuwa hata researcher ama police officer. Ukimwangalia mvuta bangi hata akiwa pale, vile anatembea, vile anavalia, vile anavyojifanya na marege yake na kila kitu, utamjua tu huyu ni mtu wa bangi. Na zaidi, mtu akikaa hata kwako nyumbani, kama ni mtoto wako ama bibi yako ama mzee, mtu wa bangi anakaa peke yake tu, kisha anastuka, anaanza kucheka kwa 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 kwa. Unamuuliza maneno gani haya? Anakumbuka alikuwa acheke jana jioni, sasa ndio network amepata saa hizi. Mtu wa bangi. Mtu wa bangi ni mtu wa bangi, mtu hatari sana. Na hasa akichanganya na miraa ama muguka, anakuwa ni mtu ambao huwezi kumwamini wakati wote, anaweza kukatakata watu, kuua watu, kuendesha.
Kivyako pengine unaona kwamba madhara yale ambayo ni mabaya ni mengi kushinda le asilimia ndogo sana ile itakayokuwa manufaa katika Kenya. Na pia iwapo sheria hii itakuja ipendekezwe na ijadiliwe na ipitishwe iwe sheria, unaona vipi, ni vipi wanaweza itekeleza iwapo itakuwa hivyo?
Hata wakijaribu na ipitiwe iwe sheria, sisi tutaingia kotini, tutapigana mpaka Supreme Court. Mimi sijawahi kufanya demonstration maisha yangu. Mimi hutoa logic. Hata nikuwa bunge, mimi sikuamini watu kupiga makelele hui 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 hui. Mimi hutoa sababu. Na mimi naambia Wakenya, mimi natoa sababu. Yule mtu ambaye ni mbunge ambaye ataunga huu msaada, mswada huyu, akiwemo yule mjumbe kutoka kule Mathare, yeye ajue kwamba yeye ni adui nambari moja, adui mkubwa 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 kabisa wa Kenya. Na mimi ningesema watu kama hawa wasiwahi kuona lango la bunge, kwa sababu bunge si pahali pa za wahuni. Bunge ni pahali pa watu wenye heshima, ni kwa watu ambao ni waheshimiwa, na watu waheshimiwa wanatakiwa kufahamu na kujua kwamba bangi ni hatari mno. Faida ya bangi ni 1%, less than 1%, yani 99 ya ile benefit hamna. Hiyo yote ni hasara, ni hatari, na watu wasijaribu kuunga hata kujadili huu mswada. Ni mimi naona vigumu kwa roho, nasikia uchungu kwa sababu mtu anasimama akatumia karatasi ya serikali, akatumia wakati wa serikali, akatumia mafuta ya serikali kusema Wakenya wakufe. Na mkumbuke kule Uchina mwaka wa 1850, 1870 kulikuwa na war, Little War funded by British, ambapo watu walifanya ile tunaita first opium war na ile asante sana.
Pengine tu studio, vile mlivyosikia, huyo ni mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya ule kupambana na mihadarati nchini, na pia umesikia sauti yake akisema kwamba yale manufaa atakayokuwa kwa Kenya ni machache mno, asilimia ndogo sana ukilinganisha na yale madhara atakayokuwa, akitoa mfano wake akisema kwamba unapata vile vitendo vinavyofanywa na yule anayetumia bangi au yule anayevuta bangi ni vitendo vile vya kutamausha, ambao pia anaweza kata mtu na hata anaweza fanya matendo yale angekuwa amefanya pengine mwaka jana, akijikumbusha kwamba angefanya wakati huo. Tuseme tutazidi kuangazia swala hili nzima kuhusiana na pengine madhara yake yote. Kutoka jimbo la Nakuru, kwako studio, jina Evans Asiba.